Mtazamaji, hakuna kitu kibaya ukataliwe na baada ya kukataliwa wewe unalazimisha kile kitu ambacho watu wamekukataa kwacho. Rais William Samoei Ruto aliweza kukataliwa na taifa la Sudani lenyewe, lakini akaweza kulazimisha kuelekea huko. Sijui anatafuta nini. Sudani iliweza kusema kwamba yeye ndiye anachochea vita upande wa Sudan na hawamtaki huko, hawataki yeye kuja kuongoza mazungumzo ya kupata amani. Lakini Bwana Ruto yeye akaweza kuelekea huko. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription iwapo kama hujaweza kupiga. Na unajua itakuwa ni makosa kabisa iwe ambayo umeweza kupiga subscription alafu nikose kuku appreciate. Asante tena zaidi kwa kuweza kupiga subscription, umeweza kurejea hapa hivi ili tuweze kuupdateana, yani tuendelee kupeana updates ibana zile ambazo zinaendelea hapa nchini pamoja na aruba za kimataifa. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, unajua ukiwa umekataliwa ingekuwa ni vizuri uweze kusikia. Hebu jiulize sasa, ni mimi na wewe tunapigana, ewe mtazamaji, mimi na wewe tunapigana. Alafu kuna yule mtu ameweza kuteuliwa kutoka kule nje aje kuwa mpatanishi wetu. Umeona mtazamaji, aje kuwa mpatanishi wetu. Kipindi ambapo anakuja kuwa mpatanishi wetu, mimi na wewe bado tumkatae. Wewe ndio unaleta vitina, tunapigana. Si yule anafaa kujionea aibu mwenye alikuwa ameteuliwa kuja kutuelewanisha mimi na wewe aache. Hiyo ndiyo situation Bwana Ruto yupo. Amekataliwa, lakini sijui anatafuta nini. Amekataliwa na Sudan, lakini akaweza kulazimisha kuelekea mkutano huo. Bwana Ruto kuniradhi, Bwana Ruto kuanzia siku ya Jumatano wiki iliyopita hajawahi kuwa hapa nchini. Umeona mtazamaji, alienda Comoros, akatoka Comoros akaelekea Kongo. Amespendi Kongo kuanzia wiki iliyopita mpaka siku ya leo ya Jumatatu. Badala ya kufika kwake hata angalie kuko aje, akapeperuka moja kwa moja kutoka Kongo mpaka Ethiopia, mahala ambapo ameweza kukaa rejected na taifa la Sudan. Sudani lilisema hatukuji huo mkutano. Sasa Ruto akaharibu mafuta ya ndege akaenda kufanya mkutano yenye Sudani haikufika. Umeona mtazamaji, yenye Sudani haikufika. Yeye akaenda akakaa na marais wengine watatu huko, sijui kama atarudi Kenya ama atalala Ethiopia. Huyu rais wetu ni mtalii. Jinsi ambavyo mtazamaji unaona hapo hivyo, kwenye screen, habari hizo zinasema kwamba the meeting comes even after Sudan rejected the appointment of President William Samoei Ruto as head of the quartet to facilitate peace under the regional bloc. Intergovernmental Authority on Development, IGAD, iliweza kuteua Ruto awe tunasema aje yule kama Kofi Annan alikuwa ni nini mwaka 2018, yani na mwaka 2008 alikuwa mediator akuja, yani sasa Ruto yeye ndio mediator, yani mtu ambaye anawaelewanisha, na IGAD ndiyo iliweza kumteua. Sudani ikaweza kumkataa. Sudani ikasema kwamba wanataka rais wa South Sudan ambaye ni Salva Kiir aweze kupewa nafasi hiyo, lakini Bwana Ruto amekwamilia nafasi hiyo. Sudani haikukanyaga kwenye huu mkutano licha kwamba wao ndio walikuwa wanapatanishwa. Umeona mtazamaji, Sudanese Army General Abdel Fattah al-Burhan opposed Ruto's chairmanship. Umeona mtazamaji, huyu ni Army General, msimamizi wa majeshi ndiye ameweza kukataa Bwana Ruto. Opposed Ruto's chairmanship, stating that Kenya was not neutral and continues to harbor leaders of the Rapid Support Forces RSF rebels. Umeona, katika chapisho lingine walikuwa wanasema kwamba Bwana Ruto ndiye anachochea vita upande huo ili aweze kupata soko la biashara upande huo. Yeye ndiye anapeana silaha mpaka taifa la Sudan, yani Sudan wanapigana. Umeona mtazamaji, Kenya Was elected as chair of the IGAD Quartet to resolve issues in Sudan on June 12, 2023 in Djibouti. Sudan also rejected the IGAD mediation schedule, which could have seen Ruto arrange for a face-to-face meeting for the first time between the two warring generals. Umeona mtazamaji, Ruto however dismissed the allegation that the Rapid Support Forces leader General Mohamed Hamdan Dagalo, also known as Hemedti, is in Kenya. Umeona mtazamaji? So hata yule mwingine ambaye anafahamika kama kiongozi wa Rapid Support Forces ambaye ni General Mohamed Hamdan Dagalo pia alikuwa amekataa Ruto. So parties mbili ambazo zinapigana upande wa Sudan wote walikuwa wamemkataa Ruto. Huyo ni General Mohamed Hamdan Dagalo alikuwa amemkataa Ruto, pamoja naye General ama Sudanese Army General Abdel Fattah naye alikuwa amemkataa Ruto kwa kile ambacho anasema kwamba yeye ndiye anachochea vita upande wa Sudan, na sasa hivi na yeye ndiye ameweza kuchaguliwa eti kwamba aweze kuwa mediator. Kama wewe ndiye unachochea mimi na wewe tuweze kupigana, eh? Mfano kama yule ambaye tulisema kwamba aliteuliwa kuja kutuelewanisha mimi na wewe iwapo tulikuwa tunapigana, yeye ndiye anachochea vita, atakuja kuelewanisha kina nani? Atakuja kuelewanisha kina nani? Unajua Ruto angekuwa ni mtu wa kuelewa wakati ambapo aliweza kukataliwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya nne, hii ni mara ya kwanza hii yenye wame skip meeting ya Ruto ni mara ya tano. Ingekuwa ni mtu mwenye anasikia mara ya kwanza kabisa, angewachana na nchi za wenyewe akuja shughulike na kwake. Badala ya fix kwake kwanza, mtazamaji, anaenda kufix kwa wenyewe. Kwake maandamano yamepangwa mnamo siku ya Jumatano, maandamano matatu. Maandamano ya kwanza, kuna video ambayo nimeweza kukundia hapo chini, yatakuwa ya taxi au matatu taxi zitakuwa zinaandamana ama madereva watakuwa wanaandamana pamoja na wasimamizi. Maandamano ya pili ya PSV, matatu hizi Nissan, nao watakuwa wanaandamana siku ya Jumatano tarehe 12. Maandamano ya tatu ni yake Raila Amolo Odinga siku ya Jumatano. Badala ya fix mambo ambayo yanaendelea kwake, afix ajenge kwake kwanza, eh? Asuluhishe masuala ya high cost of living, asuluhishe masuala ya ajira kwa vijana, asuluhishe high taxes. Mwana mtazamaji, asuluhishe maswala ya mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. Yeye ametoka hapa nchini kwanza, si hata hapa nchini, ametoka Kongo. Sijui tulichagua, sijui kama Ruto aliweza kuchaguliwa kama tourist. Ametoka Kongo, rrrr, ameenda Ethiopia. Hatujui kama ataenda kulala Ethiopia tena leo ama atakuja nchini Kenya. Mtu mgani mwenye anatoka kwake? Ndio tulisema kwamba huyu mjamaa anatoroka maandamano. Ataweza kaa Ethiopia, maandamano ya Wednesday yakiisha ndiye arudi. Aachie Gachagua nchi. So mtazamaji, huu unaonaje kwamba hii rejection ya Bwana Ruto, ingekuwa ni wewe umeweza kukaa rejected 3 times, mi kwanza nikuwe rejected 2 times, mi naacha. Sasa sijui anatafuta nini. Ya kwanza kaka rejected, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano leo wenye walikuwa wanafaa kwenda kupatanishwa wao wenyewe hawakukuja. Sasa alienda kutafuta nini? Alienda kutafuta nini? Rejection after rejection. Ha? Badala akae kwake aweze kushughulika maswala ambayo yanapaswa kuweza kushughulikiwa hapa nchini, yupo kwa nchi ya wenyewe. Sijui mchango wako ni upi kuhusiana na hii hatua Ruto ameweza kukaa rejected. Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea maoni yako na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit, na shukrani zaidi kwa kuweza kututizama. Ingekuwa ni vizuri uweze kupiga subscription.